Salimu kwa jina la Yesu. Nikuletee salamu nyingi kutoka Tukuyu, Jamhuri ya Watu wa Tukuyu. Pana washirika pale wamewasalimieni. Haleluya. Tuko dakika chache tu kwenda Malawi. Ni kilomita chache tu. Kufika pale Malawi ni shilingi 2500, 3000. Na kumeshaingia Malawi. Tuko pale tunamshukuru Mungu. Tunakula ndizi na maparachichi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio kilikolala kitimoto. Na ndizi za aina zote. Karibuni sana jamani kula ndizi. Mbarikiwe sana. Kwa kweli Roho Mtakatifu ameshuka. ICC, Roho Mtakatifu ameshuka. Na mimi hapa nahitimisha kwa neno la Bwana. Ninatumia dakika 25. Naomba uwe makini sana. Saa hizi ni saa 6 kasoro 4. Tamani napofika na nusu niwe nimeondoka. Mungu akubariki sana. Tuna watu waliokoka katikati ya wiki. Hebu nyosha mkono. Ndio kuja. Tumewaombea kumpokea Yesu katikati ya wiki. Nyosha mkono. Wako nje. Walikuja ibada ya kwanza. Yesu akubariki sana. Haleluya. Lakini tuna mama mmoja tumekuwa naye toka siku ya kwanza ya katikati ya semina mpaka leo yuko pale. Mama, nyosha mkono. Mama nani? Mama nani? Mama Lucy, hebu simama, punga mkono namna hii. Bwana akubariki sana. Mtoto wake alishatangulia hapa na yeye sasa amekuja. Hebu pigeni makofi ya kumpokea. Hebu tuseme karibu nyumbani mwa Bwana, ujisikie vizuri.
Nisikie vizuri.
Amen. Hapa ni nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Mama, karibu sana, hapa ni mahali sahihi na ni salama kwa ajili yako. Wakina mama wenzio wako hapa, wana upendo na wanasimama na wewe, na mchungaji yuko hapa, hata kuacha, atasimama na wewe. Kaa sawasawa, hii imani inaenda mbinguni, hatubabaishagi sisi.
Amen.
Kaa mama, Mungu akubariki sana. Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwambie mwenzio, ingiza miguu yote kwa Yesu.
Ingiza miguu yote kwa Yesu.
Kuna majamaa yako humu kanisani yanatembea hivi, mguu mmoja kanisani, mmoja huko nje. Sasa huu mwendo hatutafika, huu mwendo hatutafika. Ingia kabisa, tuelewe kama mguu unapandisha juu au unashuka chini. Ingia mzima mzima, kichwa, miguu, nywele na kucha, vyote viingie kwa Yesu. Na usiseme kuna siku niko hapa kanisani, kuna siku nitaondoka. Amua kabisa kabisa. Mungu awabariki. Baada ya ibada hii nitakuwa na waagana naondoka. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na siku 7 za moto mahali hapa, na tumekuwa na siku nzuri sana. Mmenitunza. Kuna kuku zimekufa nyingi kwa ajili yangu. Kwa kweli roho zake zilale mahali pema. Kwa kweli kabisa sijakula nyama ya ng'ombe kabisa. Nafikiri huu ndio mwanzo, sirudi tena. Si mambo ya kula ng'ombe yameisha. Bwana Yesu awabariki sana. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Mimi natamani tu kumalizia kwa kitabu kile cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 24. Hapo ndipo maandiko yetu yanatoka. Lakini tulikuwa na semina yenye kichwa kinasema moto wa uamsho.
Na maandiko kiongozi yalikuwa Luka sura ya 3:16, Kutoka 17:24-17, Wafalme wa Kwanza 18:38. Hayo ndio yalikuwa maandiko yetu ya msingi. Katika semina yetu tulikuwa tunaangalia mambo 10. Jambo la kwanza, uamsho ni nini? Maana ya uamsho. Jambo la pili tukaangalia kwa nini tunauhitaji uamsho, sababu za kuhitaji uamsho, lakini namna ya kuuleta uamsho, tutauletaje? Tukaona maswali 20 ya kujiuliza ili uamsho uje. Kuna mambo 20. Maswali hayo unajiuliza wewe. Tukayaona maswali la kwanza, je, umeokoka? Je, asili yako imekutoka? Je, bado na tabia zile za asili? Swali lingine lilikuwa, je, dhambi umeacha? Ili uamsho uje, je, dhambi umeacha zote? Kati ya maswali tukaona, je, unamtumikia Mungu wa kweli? Tukaona swali lingine, je, mali inayopitia kwenye mikono yako inamtumikia Mungu? Tukaona swali lingine, je, wewe ni bibi harusi wa Bwana Yesu? Kama Yesu angekuwa ni binadamu ambaye amekuchumbia, kwa tabia ya kwako ambayo unaendelea nayo, uchumba ungeendelea? Sasa nikutaarifu, Yesu ni bwana harusi, wewe ni bibi harusi. Unatakiwa utunze uchumba. Yesu anarudi. Lakini tukauliza swali lingine, je, wewe ndiye unayesubiriwa mbinguni? Mbinguni unasubiriwa mtu kama wewe? Tukaangalia swali lingine, tukaona roho zinazopotea zinakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaangalia mambo ya, lakini tukaona vizuizi vya uamsho, tukaziona dhambi kuu mbili. Tusoma Wagalatia tukakuta kuna mambo ya mwili ni dhahiri, ndio haya yanayofanya kizuizi. Lakini jumla ya dhambi zote tukaona kuna makundi mawili ya dhambi. Kundi la kwanza ni uasi. Uso wako umekunjana, hakuchukua hatua ya kubadilika, ndugu yake akampeleka uwandani akamuua. Bado Mungu akamfuatilia, damu ya ndugu yako inanililia, ndugu yako yuko wapi? Akasema, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Hii ni roho ya ukaidi, roho ya kutokubadilika, roho ya kubishana na Mungu na kushindana. Lakini tukaenda kuangalia kutoka kwenye vizuizi, tukaanza kuangalia nini kinaweza kutokea wakati wa uamsho, na tukaangalia uamsho wa mtu binafsi. Amen, haleluya. Uamsho wa mtu binafsi, tukaona jinsi ambavyo kanisa lilishuka na nguvu nyingi. Nguvu iliposhuka katika mtaa wa Azusa kule Marekani, katika uamsho ule kuna mtu mmoja alipata uamsho yeye kama yeye. Mtu huyu akasikia mzigo yeye, akasema nitakwenda Tanganyika. Akaondoka Marekani, akaamua kuja Tanganyika mwenyewe. Alipofika Tanganyika akafikia mkoa wa Mbeya, akapandisha milimani kule Igale. Mtu huyu alikuwa na uamsho wa kwake, akaanza kazi ya kushuhudia. Baadaye akaenda kujifunza lugha ya wenyeji. Wapi atajifunza? Akaenda kwa wamishonari wa Kimoravian. Makao makuu ya Moravian iko mlimani Rungwe. Wazungu wa Kimoravian wakamkaribisha, wakampa ibada ili ahubiri Jumapili. Mzee yule akafunga na kuomba kwa ajili ya kujiandaa Jumapili ijayo. Wakati anaenda kuhubiri asubuhi, wakasema tukupe uvae hili joho letu. Akasema hapana. Akapandisha madhabahuni Paulo dia hivi hivi, Amevaa nguo zake za kawaida, kinyume na wao walivyotarajia. Kumbe anayo sare ya kanisa, ana uniform kutoka juu mbinguni. Alipoanza kuhubiri, moto ulishuka mle ndani. Watu bila kumkiri Yesu wakaanza kusema hakika huyu ni Bwana. Waliposema huyu ni Bwana, wakalia wazee wachache. Walipotoka nje, wakawaambia wamishonari wa Kimoravian, endeleeni kumruhusu huyu huyu aendelee kuhubiri. Wazee wale wa Kimoravian wakasema huyu ni imani tofauti na sisi, hatuwezi kumruhusu. Mzee yule mishonari wa Kipentekoste akabeba begi lake na kurudi Igale. Wazee waliokuwa wameuona mguso wa Roho Mtakatifu walikuwa 7, wakamfuata. Kanisa la Assemblies, kanisa la Kipentekoste lilianzia ndani ya lile kanisa siku ya Jumapili asubuhi. Watu wakamfuata, sio kwa ushawishi wa maneno, sio kwa maneno mazuri, ni Roho mwenyewe ndiye aliyeokoa watu mpaka wakaifuata kweli. Tunahitaji uamsho wa mtu binafsi, kwa sababu ndio chanzo cha kanisa. Chanzo cha kanisa sio kusanyiko. Chanzo cha kanisa ni uamsho wa mtu mmoja mmoja, na Mungu anajivunia mtu mmoja mmoja. Wewe umekaa hapo na haribu sauti, mimi nitakufukuza hapo. Wewe kaka pale kwa sauti gani? Tengeneza vizuri, nakuumiza wewe, ondoka hapo. Haleluya. Punga mkono hivi, mtikise mwenzio, mwambie uamsho wa mtu mmoja. Sema tena, uamsho wa mtu mmoja mmoja. Uwe wa moto wewe. Mliokaa kule nje, acheni stori zingine. Mtikise mwenzio, mwambie uwe wa moto wewe, uwe wa moto wewe. Haleluya. Hebu chukua kidole chako, chukua kidole chako, weka kwenye mdomo, hafu mchome mwenzio begani, mchome mwenzio begani, mwambie shh, ni moto, mimi ni wa moto. Mwambie mwenzio mimi ni wa moto. Haya, chukua kidole chako tena, weka kwenye mdomo, choma begani, mwambie mimi ni wa moto. Kazini ni wa moto. Ukiwa safarini wa moto. Ukiwa shambani wa moto. Ukiwa dukani kwako uwe wa moto. Popote upitapo uwe wa moto. Sisi ni wa moto. Sisi sio mapoza. Hatukuzaliwa na mapoza. Sisi ni wa moto asubuhi, ni wa moto mchana, ni wa moto usiku, ni wa moto every time. Woo, haleluya. Sisi ni wa moto. Sisi ni wa moto. Usitarajie kuona nimepoa, mimi ni wa moto. Mwambie mwenzio kaa pale na mimi. Alafu hebu vimba kidogo. Sema inflammable. Mwambie tena danger inflammable. Mtapasuka saa yoyote. Wakija makahaba waambie inflammable, nitapasuka saa yoyote. Ikiwa ni msichana wamekukaribia wavulana wenye nia mbaya, waambie inflammable. Inflammable. Nitapasuka sasa hivi, nitakupasukia. Mimi sio wa kawaida. Usinione nakula maharage, mimi sio wa kawaida. Natembea ni mwanadamu, lakini huku ni Mungu. Saa yoyote naweza nikawavalishwa vitu vya mbinguni sasa hivi. Muda wowote hapa nina milipuzi, nitakupasukia. Mimi ni wa moto. Wasichana wa moto, ICC ya moto, wanaume wa moto, vijana wa moto, tuwe moto, tuwe wa moto. Sisi ni wa moto. Paulo dia bila hiana kabisa akaenda Igale akapata eka zaidi ya 50. Nilikuwepo wiki iliyopita pale, kuna eka zaidi ya 50. Akafika pale akajenga jengo la miti, akaanza ibada na wazee 6. Wakati wengine mzee mmoja aliyekuwa hajui kusoma wala kuandika, yeye alikuwa ni kazi yake kulima na kufanya.
Akiwa na nguvu akarudi kijijini kukaa, akawa anakaa kijijini, akaanza naye kujenga kanisa akiwa peke yake, akajenga kanisa. Wakati kanisa linaendelea Igale mwaka 1926, yeye akajenga kanisa kijijini. Alipomaliza kujenga akaanza kuhubiri, watu wanaokoka. Hajui kusoma wala kuandika, lakini anahubiri, watu wanaokoka. Na huyo ndiye aliyewazaa wazee kina Mwaisabila. Hajui kusoma wala kuandika. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Leo vijana wana degree, wana profesa, wana ma PhD, lakini mwambie kahubiri sokoni. Ha? PhD wanazo, wamebukua, wamemsoma Aristotle kama alivyo, wakamweka pale, wakachukua falsafa za Plato wameziweka pale, ziko kichwani mpaka yeye mwenyewe anakuwa kama Plato Plato, lakini Roho Mtakatifu hayumo. Sikiliza, ndani yako kiwemo kitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Punga mkono wako hivi, punga mkono wako hivi.
Amen.
Waliotikisa hii nchi waliishia darasa la saba, ndio waliotikisa hii nchi la saba.
Amen. Amen.
Walitikisa nchi, walikuwa la saba tu, walitikisa nchi. Watu wachache akina mzee Kuseria walitikisa nchi. Amen. Roho Mtakatifu. Wakamtazama Petro wakasema amepata wapi? Wakagundua hana elimu, elimu yake ni kuvua samaki. Huyu amekulia baharini, amepata wapi? Wakasema alikuwa na Yesu. Walio na Yesu ndio watakaopindua ulimwengu. Tena ibada hii tu, maana hata ya sifa baadaye haupo. Yaani siku ya Jumapili ndio siku ya kusalimia misiba. Siku ya Jumapili ndio watu wanasema nipumzike. Hii ni siku pekee ya ibada. Kuabudu ni kazi. Mchungaji, tunafanyaje? Tunafanyaje sasa? Amueni wenyewe. Muamue wenyewe. Tubadilishe jina lisiitwe Assemblies. Tuite Anglikana. Tuite Anglikana. Amueni wenyewe kwamba hii ni Sabato. Anabaki mtie mchungaji peke yake na wazee wa kanisa wachache. Na hata wazee wa kanisa wengine ndio wanakuja leo. Kitu cha ajabu. Na mashemasi wengine ndio wanakuja leo. Lakini mko tayari kugharimia kwenda popote kwa ajili ya mambo yenu. Mungu wetu ni Mungu anayetaka tumwabudu. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 15 anasema maneno haya: pigeni tarumbeta katika Sayuni, tangazeni, waambieni watu na wafike katika ibada, kusanyeni kusanyiko takatifu, wanawake na wanaume wakusanyike, na vijana wakusanyike, na hao wanyonyao maziwa na wakusanyike, ili makuhani walitakase kusanyiko. Wakishalitakasa kusanyiko na waseme, e Bwana, uwatakase watu hawa. Usipofika ibadani, nafasi ya kutakaswa kwako inakuwa haipo. Usipofika ibadani, muda wa kukutana na Mungu unakuwa ni mchache. Rudini kwa Bwana, rudini kwa Bwana, yatakase maisha yenu.
Amina.
Kizazi hiki kimejaa utafiti, kimejaa utafiti. Ukisikia amekuja nabii fulani unatoroka unaenda. Mkisikia amekuja mhubiri fulani anakanyagisha mafuta, mnatoroka mnaenda. Wakati Mungu ni halisi. Tukimwabudu kihalisi yupo.
Amen.
Tukimwabudu kihalisi yupo.
Amen.
Mnataka kupelekwa mbinguni? Msitake kupelekwa. Mbingu zinatafutwa. Mbingu zinatafutwa.
Amina. Amen.
Narudia tena, hata mzee Kitimi kukupeleka mbinguni wewe hawezi. Yeye mwenyewe anaenda. Sio mkatufanya tushindwe kwenda kwa ajili yenu. Si wenyewe tunatakiwa tuende. Mwambie jirani yako, nenda mbinguni mwenyewe.
Nenda mbinguni mwenyewe.
Nenda mbinguni mwenyewe, amua kwenda mwenyewe.
Mbinguni mwenyewe.
Mzee Kazi yako ni kukuelekeza njia, ni kukuelekeza masharti, ni kukuelekeza pa kukanyaga. Mimi mwenyewe nikawa nimetangulia.
Amen.
Naambia twendeni. Ndio mchungaji wa Biblia. Mchungaji alikuwa hakai nyuma ya kundi, anakaa mbele.
Amen.
Alafu anasema twendeni.
Amen.
Na ukondoo wake wanaisikia sauti, wanamfuata. Sasa mchungaji wenu anawahi kila siku asubuhi hapa. Muulize mwenzio, kwani wewe dini gani? Dini gani?
Dini gani wewe?
Dini ya hapa ina morning glory. Wewe dini gani? Wewe una morning darkness. Mwaipiga gigi pakilo papa bila au. Mwaipiga gigi. Mwikuweka mablanketi pekuicha, unaona ndio usingizi mzuri wa asubuhi, unaamua kujifunika kabisa kabisa kabisa. Ule ndio muda wa kutoka na kwenda kumtafuta Bwana. Kuna majamaa yamekazana kwa wala hakubali. Si wenyewe tunamlazimisha tu. Ye mwenyewe hakubali. Alafu wewe hamsikiagi ving'ola huko. Tena wanawahi saa 11 wala hakubali. Sawa, si wenyewe tunamlazimisha tu. Yeye hakubali. Lakini nyinyi ambaye Mungu wenu ni halisi, mmelala. Na haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, mbinguni hamuingii. Nataka nikwambie, rudi kwenye ibada.
Amina.
Rudini kwenye ibada.
Amen.
Wapentekoste, rudini kwenye ibada.
Amina.
Ibada zimekufa. Sasa hivi zimekufa. Ibada zimekufa. Hazipo. Na wengine mnachuma tu mboga, mnatengeneza tu mboga. Jiwekeeni akiba kabla shida haijafika. Huwezi kumtafuta Mungu wakati wa jaribu.
Amina.
Huwezi kumtafuta Mungu wakati wa mahitaji. Mtafute Mungu ili awe neema saa ya matatizo yako.
Amina.
Kikaribieni kitu cha neema mapema ili mpate neema ya kuwasaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Punga mkono wako hivi. Mchungaji, hili kanisa la saa hizi hili kanisa hili, ninaviona vitu vingi hapa. Ninaviona vitu vingi hapa. Ninaviona vitu vingi hapa. Bwana nisaidie. Rekebisheni mambo yenu. Turudi kwenye ibada.
Amina.
Kwa nini tunapokea Roho Mtakatifu? Ni ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la kwanza, tumwabudu kihalisi. Tumwabudu kihalisi. Jambo la pili, ili tumwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kweli ni neno la Bwana. Roho ni kitendo cha mtu kumwendea Mungu akiwa anaamini yupo. Hii ni imani. Kumwendea Mungu katika roho. Roho ni kitu gani? Katika roho, neno roho ndiko iliko imani. Kumtumaini Bwana kweli ni neno. Kumwabudu sawasawa na neno. Ndio maana hatubebi chupa za mafuta wala maji wala vitu chochote. Sisi tunaliamini neno, tunaiamini kweli ya Bwana. Hiyo ndio yenye nguvu ya Mungu juu yetu. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, kwa nini tupokee Roho Mtakatifu? Ni ili tuwe kanisa la Bwana. Tuwe kanisa la Bwana. Muda hautoshi kusoma kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 16, 8:16 yanaanza maneno pale. Mungu anasema kwa habari ya Roho Mtakatifu, wote wanaongozwa na Roho wa Bwana hao ndio watu wangu. Kanisa la Bwana popote lilipo lilikuwa linawajibishwa, linawajibika, na watumishi wa Bwana walikuwa wanawajibika kwenda kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Hii ilikuwa ni itikadi, itikadi ya Petro, itikadi ya mitume. Ilikuwa ni kila mahali waliposikia watu Twende tukawaone wa Samaria, maana wamepokea wokovu kama sisi. Walipofika Samaria wakaanza kuombea wale watu, wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mchawi mmoja aliyekuwa anaitwa Simoni, naye akatengeneza maisha yake. Waliposikia Antiokia kuna watu wako kule wamempokea Yesu, tunaona nguvu ya Mungu ilishuka katikati ya kina Manaeni. Walikuwepo pale watu, ndugu wengi walikuwa wamekaa pale wanamfanyia Mungu ibada. Roho Mtakatifu alishuka. Tukifuatilia tutaona ile sura ya 19, Paulo aliuliza, mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hapana. Je, mlibatizwa? Wakasema tulibatizwa, ila ubatizo wa Yohana huo ndo tunaofahamu. Akasema sasa muinukeni wote mubatizwe kwa jina la Yesu. Mkibatizwa kwa jina la Yesu, akaweka mikono juu yao, wakapokea Roho Mtakatifu. Nawaambia siku ya leo, kupokea Roho Mtakatifu ni ahadi kwako. Kila aliyeokoka ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi kwa walio mbali, kwa walio karibu, kwa walio mbali na watakaoitwa na Bwana ili wamujie. Wako kule baa, wako vilabuni leo, Bwana atawaita, atawapa kipawa hiki. Wewe uliyeko kanisani mchana wa leo, fanya maamuzi ya kwako binafsi, fanya maamuzi ya kwamba leo nataka nikutane na nguvu hii kwa upya. Nimekuwa nayo lakini nimepoteza. Nilikuwa nimejazwa, sasa nimepoteza. Ile nguvu ilikuwepo, sasa imepotea. Hebu tamani kujaa tena, tuwapate watu wenye mlipuko. Haleluya.
Amina.
Nilikuwa natumika Madibira, natumika Madibira. Lile eneo sio la mchezo, lile eneo sio la mchezo. Nakwambia Tanzania, miongoni mwa nguvu za giza zipo. Ukitoka Sumbawanga pili, kama wanafuata wengine sijui, lakini kipimo cha pili mimi nimepita kwingi Wasangu Madibira. Nilikwenda, nilikuwa mdogo sana, nahubiri Injili, Roho Mtakatifu ajabu, nahubiri Injili, nilikuta watu 18. Lakini kwa neema ya Bwana nikiwa na miaka 26 nilikuwa nachunga makanisa 4. Nikiwa kijana wa miaka 26 nilikuwa nachunga makanisa 4. Nilinunua basikeli 5. Basikeli moja inakwenda huku, moja inakwenda Mlonga. Mlonga ni kilomita nyingi. Ukikaa hivi ni tambarare, unatembea masaa 2 juu ya baisikeli mpaka ufike kule kanisa la Wasukuma na Wagogo. Wasukuma na Wagogo tu. Nilikuwa na kanisa. Nilikuwa na kanisa lingine huku kunaitwa Nyamakuyu. Nilikuwa na Wasukuma wanakaa Sorigona ndani kabisa kule. Kila unapokwenda kuwatembelea lazima ukutane na nyoka watatu. Yaani hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini nikiendelea na huduma, mzee mmoja alikuja. Nilikuwa nimeamua kufanya mambo kisiasa, nikalichukua kanisa zima nikaenda nalo barabarani kuhubiri. Tunapiga ngoma, nikawa nahubiri. Mzee mmoja akasema, kijana wa hovyo sana wewe. Na yule baba alikuwa amesimama na OCD, mkuu wa kituo. Akasema, kijana wa hovyo sana wewe, sitaki kukuona hapa mjini. Anaongea hayo maneno, OCD anasimama. Huwa naye. Sema, OCD anaangalia wakati ananitishia. Nikasema, mzee kuna nini? Akasema toka. Nikaondoka na washirika kurudi nyumbani. Nikasema sasa ataielewa nguvu yangu.
Amen.
Aliyeko ndani yangu sio mdogo mdogo.
Amina.
Nitamuonyesha. Asubuhi nilioga. Nikamfuata asubuhi saa 1. Nikagonga hodi, akafungua mlango, amevaa taulo. Akasema, mchungaji vipi? Nikasema nimekuja nikusalimie. Akasema kwani kuna nini? Nikasema nimekuja nikusalimie. Akasema karibu. Nikakaa. Mchungaji karibu sana, hapa ndio nyumbani kwangu. Nikasema sawa. Nikamwambia mimi nimekuja tukusalimia, naondoka. Akanisindikiza, nikamwambia lakini naomba hayo mambao nikatengenezee speaker. Alikuwa ametoka kununua pawatila, sasa yale maboksi ya pawatila. Nikamwambia mambao nataka nikanunulie speaker, nitengenezee speaker. Akasema mchungaji nakuletea. Nitakuletea mchungaji.
Amen.
Halafu hata kama niliona juzi nahubiri bila nani, kama na speaker mimi generator lipo, njoo uchukue. Lina mafuta kabisa, utakuwa unahubiria ila saa 1 jioni liwe linarudi.
Amen.
Ninaangaliaga TV. Nikasema sawa.
Amen.
Akasema ila haya mambao natuma mtu anakuletea sasa hivi. Nikasema asante, nikawa naondoka. Alinitishia jana, mimi Jumatatu ninaye. Nikarudi nyumbani. Nisikilize nikwambie nguvu ya Roho Mtakatifu. Tulikuwa tu tumekufa siku nyingi, sio wengine hapa. Siku nyingine nikatumiwa nyoka aina ya koboko. Mnazifahamu koboko? Koboko ni mrefu, ana kichwa kidogo. Sio kobra, koboko. Akikugonga huendi mbali, unakufa pale. Niko bafuni naoga. Koboko huyu ameshafika, yuko mlangoni mwa bafu. Huyu hapa. Na bafu haina dirisha, huwezi kutokea kokote. Ndio ameshafika hivi. Nikasema tayari leo kumekucha. Nikavaa. Nikasema kwa jina la Yesu napita hapo hapo. Tayari ameshasimama. Kisha simama natoa ulimi. Nikasema napita hapo hapo. Kilikuwepo kimlango cha kisafeti. Nikapenya hivi. Nikaenda. Nilivyoangalia hapo nikakuta hamna fimbo. Nikasema unisubiri. Nikaenda kutafuta fimbo.
Amina.
Ilikuwa saa 11 jioni. Nikachukua fimbo, nikamkuta amesimama vile vile. Nikampiga mgongoni hapa, akavunjika. Hapo alipovunjika, nao hakika amevunjika, amekunjika hivi. Nilipompiga vile, naona kabisa akapotea. Hayupo. Hivi naangalia nakuta hayupo. Nikaona nisimwambie mke wangu wala mtoto, maana nikiwaambia hawawezi kwenda kule nyuma. Nasema hapa na nyamaza. Nikanyamaza kimya. Asubuhi mke wangu anafagia, mzee mmoja akawahi saa 12 kasoro, yuko nje, anamuuliza mama mchungaji, mchungaji mzima? Akaambia ni mzima. Una uhakika? Akasema ndio ni mzima. Kaangalie mama, ni mzima kweli? Akasema baba, kwani vipi asubuhi? Mimi mahojiano hayo nasikia, nikatoka. Natoka nakuta ndo anaondoka. Kuchungulia hivi ni mwenyekiti wa kijiji ndo anaenda. Nikasema vipi hayo mahojiano? Anasema hata mimi nashangaa alichoniuliza mchungaji. Nikamwambia ninamfuata. Nikaoga, nikavaa nguo. Alikuwa na kiduka. Nikafika pale nikagonga hodi. Yeye mwenyewe anakuja kufungua. Mchungaji vipi? Nikasema nipe koka. Saa 1 kamili nipe koka. Nilikunywa. Bila Roho Mtakatifu tulishapotea. Iko nguvu kikana Yesu ipo. Wako watakusagia meno lakini hawataweza. Watafanya vikao hawataweza. Roho Mtakatifu anayalinda maisha yako. Biblia inasema katika kitabu waraka ule wa Petro sura ya kwanza, tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa nguvu ya imani. Tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Hata uje wakati uliokamilika, Bwana anayalinda maisha yako. Roho Mtakatifu ni kitu kinachoyafanya maisha yako yawe hai katika Mungu, yanafanya maisha yako yawe na muunganiko na Mungu. Ulinzi wa Mungu unatokea kwako. Nataka niwaambie mchana wa leo, tamani kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tamani kukaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Usiwe yatima tena, nawaletea Roho Mtakatifu atakaa kwenu, usikae na uchungu. Roho yupo kwa ajili yako. Biblia inasema walipokuwa wamekaa pamoja, ukaja uvumi kama uvumi wa upepo. Mwandishi Luka alikuwepo mle ndani kama mwandishi wa habari zinazotokea. Alikaa kwenye kona akaona uvumi kama uvumi wa upepo, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wamekalia. Alipokuwa anaangalia akakuta ndimi kama ndimi za moto, yani kama mwali wa moto uliokuwa umegawanyika, mmoja unalia mwingine unalia, ukawaingia kwenye vinywa vyao, kila mmoja akakaliwa na zile ndimi. Watu wakaanza kusema kwa lugha mpya kama Bwana alivyowajalia kutamka. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya uamsho, inaanzia hapo. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya mlipuko, inaanzia hapo. Sikiliza niwaambie, ni mchana wa pekee, ni mchana wa pekee, iko nguvu kwa ajili yako. Fungua moyo wako. Nataka nikwambie, Katishwe tamaa na wazee. Sikatishwe tamaa. Wazee wametukatisha tamaa ya kutosha. Wako wazee wametukatisha tamaa. Wanasema kanisa la leo linakwenda hatujui. Sasa kama wenyewe ndio walijua nguvu ya wazee ya zamani, hapo wanasema hawajui. Wasitukatishe tamaa sisi.